Kwa mafungu kutoka kule nchini Morocco. Uongozi wa klabu hiyo umesema umekamilisha vibali vya wachezaji wao wa kigeni na kinachosubiriwa sasa ni filimbi tu ipulizwe ili waanze kuitumikia timu yao ya Yanga Africans. Sasa tumefanya mazungumzo na mkuu wa habari na mawasiliano wa Young Africans Hassan Bumbuli akituthibitishia Young Africans kukamilisha ITC za wachezaji wake wote wa kigeni kama hivyo ambavyo tumezungumza naye.
Yes, ndugu mkuu, kama tulivyotoa taarifa yetu ya awali kabisa kwamba wachezaji wote walikuwa wamepata ITC zao, isipokuwa Khalid Aucho ambaye timu yake ilikuwa bado haijarelease, lakini tunayo furaha kusema kwamba tumekamilisha mazungumzo nao na kila kitu kimekwenda vizuri. Tayari wamekwisha release ITC ya huyu mchezaji ambaye yeye alijiunga na wenzake pale jana kwenye kambi yetu Morocco ambayo imevunjwa na sasa watarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha maandalizi kuelekea kwenye tamasha yetu ya wiki ya wananchi na utambulisho rasmi, lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya kimataifa ambayo tutaanza nayo.
Kwa maana hiyo ni rasmi sasa, swala la ITC kwa wachezaji wa kigeni wa Young Africans limekwisha kamilika.
Limekwisha. Unajua, wakati mwingine unasema limekwisha baada ya kuwa umeishika mkononi, lakini kwa sababu ya mazungumzo na mambo mengine tunasema kwa Khalid Aucho hakuna mgogoro na ITC zote zimepatikana.
Okay, yote kwa yote kikosi tunaambiwa kwamba kinarudi. Program za kurudi hapa nyumbani baada ya kuwasili ziko namna gani? Wakirejea ni nini kinafuata?
Wachezaji wakirejea wanakwenda moja kwa moja kambini Avic Town kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Na mazoezi haya mwalimu ameona kwamba ni vyema pia wachezaji hawa wakipata mazoezi hapa nyumbani kuzoea pia hali ya hewa, hasa kwa wale ambao wengine walikuwa hawajafika Tanzania kukaa kwa muda mrefu, wakuja tu siku moja na kuondoka, kwa sababu distance imekuwa kubwa sana ya hali ya hewa ya joto la kule na hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi ya hizi siku mbili walau wachezaji wetu kuzoea hayo mazingira, wale ambao ni wapya kabisa. Kwa hiyo wakifika moja kwa moja watakwenda kambini, lakini tunaangalia namna ambavyo fika siku ya tarehe 28 kama wanaweza wakashiriki moja kati ya activity ambazo klabu ya Yanga itazifanya katika jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba washiriki wiki ya wananchi katika event ambayo itahusisha wachezaji kama tulivyofanya mwaka jana, alafu baadaye wachezaji hao waweze kwenda kambini kabla ya utambulisho rasmi. Kumbuka mwaka jana tulikuwa na wachezaji kama watano, akiwemo kina Mwamnyeto, Sapong na kina Pesa. Tulikwenda pale Jangwani kwa ajili ya kuwashika mkono dada zetu, wadogo zetu wanaosoma pale katika shule ya sekondari ya Jangwani katika masuala mbalimbali. Wale walemavu tuliwapelekea vifaa, lakini madaftari na vitu vingine vingi tulipeleka pale. Kwa hiyo mwaka huu tuna plan tufanye kitu kama hicho ambacho pia kitahusisha wachezaji wetu nyota kadhaa ambao watakwenda, lakini tutawasilisha au tutakizungumza baadaye kuambia waandishi wa habari kwamba itakuwa ni sehemu gani hiyo jambo litafanyika na itakuwa ni kwa ajili ya nini.
Tuko katika wiki ya mwananchi ambacho kilele chake kitakuwa kinafanyika weekend hii hapa inayokuja. Vipi kuhusiana na ugeni ambao timu ambayo mtacheza nayo mechi ya kirafiki?
Tutacheza na timu ya Zanaco FC ya Zambia ambao tumewaalika na wao watawasili hapa tarehe 27, na kwa utaratibu sasa hivi wanawasili siku hizo mbili kabla, kwa sababu watahitajika kupima COVID na vitu vingine. Kwa hiyo wao watawasili tarehe 27 Zanaco FC, na hao ndo watakuwa wanapima kikosi chetu, kina chake na ubora wake na mambo mengine, lakini kuonyesha wachezaji wetu, kwa sababu si mechi ya kimashindano, lakini ni mechi ya show kwa wachezaji wetu, watu waweze kuwaona na uwezo wao. Kwa hii timu itakuja ikitokea Zambia, wananchi wenyewe kabisa watapata burudani nzuri kutoka katika timu yenye viwango vya kimataifa, timu ambayo ni bora. Na kumbuka Zanaco tulikwisha cheza nao kwenye michuano ya klabu bingwa na wakatutoa wakati huo. Kwa hiyo sio timu ya kubeza au wakati wakasema mbona wamechukua Zanaco namna gani. Zanaco ni timu kubwa sana kule Zambia, ukiachia Zesco na Zanaco inafuatia. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo huo wa kirafiki ndugu yangu Yusuf Mkuu.
Naam, ni mkuu wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli. Na sasa ni rasmi, Young Africans watacheza na Zanaco FC ya Zambia katika mechi siku ya kilele cha wiki ya mwananchi.
Zanaco. Yeah.
Sawa eh?
Yeah.
Yes, watakuwa wanacheza hivyo. Lakini